Waebrania 11 mstari ule wa kwanza, tutasoma na ule mstari wa 6. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Biblia inatupa maana sahihi kabisa na nzuri ya imani. Kwa mtu akikwambia imani ni nini? Imani ni ile hali ya kuwa na uhakika na kile kitu unachokitazamia, unachokitarajia. Lakini pia imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maana hiyo tu ya imani unapata vitu viwili vya muhimu ambavyo imani ikikosa haina maana tena ya kuwa hiyo ni imani. Na hata wewe ukikaa mahali ukasema mimi nina imani, kama ndani yako unakosa hivyo vitu viwili, wewe bado hauna imani. Na unaweza kuwa nacho kimoja, wewe bado utakuwa hauna imani tu. Au ukawa na kingine cha pili ukakosa cha kwanza, utakuwa pia hauna imani iliyojengwa na kutimia. Cha kwanza, lazima imani yako ibebe uhakika wa jambo unalolitegemea, unalolitazamia, lakini pia ikupe ubayana wake. Ubayana wake, yani to be revealed, uweze kuona picha halisi ya kile kitu unachokitazamia. Unaposema mimi ninaumwa tumbo, na ndani yako ukasema mimi nina imani ya kupona, jambo la kwanza lazima uwe na uhakika ya kwamba ninaweza kupona. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, uwe na picha ya kwamba ninaona uzima unaumbika ndani yangu. Naona uzima, yani uone picha ya uzima. Utaona picha ya kabla ukiwa na tatizo, na utaona picha baada ya tatizo kuondoka. Lazima ikupe picha, ubayana wake wazi kabisa. Kwa hiyo imani utaona sifa yake inatangulia mbele. Kama wewe uko hapa leo, imani inaweza ikasafiri mwendo wa muda uliopo mbele, ikakupa uhakika kwamba na kuhakikishia kwa muda huu utakapofika jambo hili litatokea na liko wazi. Ndio maana mtu anayekwenda kwa imani, na Biblia inatuambia Mungu anapendezwa na wale wanaokwenda kwa imani, na watakatifu wote yatupaswa kuenenda kwa imani. Ndio maana mtu anaishi kwa imani sio rahisi kumwelewa. Anaweza kaongea neno ukaona kama ni gumu, lakini yeye amekwisha kuona. Imani yake imempa uhakika, lakini pia imempa picha, uwazi wa jambo analolitegemea. Ukiona hauna mambo hayo mawili, wewe bado hauna imani. Iwe unaombewa au unaomba, unapomwombea mtu inawezekana kaja na shida mpaka maisha yako yakiona yanaogopa, nasema leo kwa kweli, leo sidhani kama hii kitu kinawezekana. Ukishaweka neno sidhani, maana yake imani yako tayari imeshaingia doa. Ni bora tu usimwombee. Au unaweka mlinda mahali, unajua sijui hawa kama wataniombea kama nitapona. Tayari umeshaweka doa, hauna uhakika, lakini pia mbele yako hauoni picha ya kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama mnanielewa nipungie mikono yako namna hii. Kule unakokwenda kwamba yes, I'm sure 100% kwamba hili jambo litatokea. Usipokuwa na uhakika na kionekana kwa huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuona hata katika huduma yako kuna vitu unavyo, kuna ndoto unazo, kuna visions unazo, lakini haikupi picha clear, hauna uhakika na unakokwenda. Wewe bado hauna imani na kitu ambacho unataka kukifanya. Kuna jamaa mmoja akasema, nitazame baada ya kesho. Yaani leo inawezekana ukaniona hivi, lakini nitazame baada ya kesho. Maana yake anajua kesho yangu haitakuwa kama leo. Nina uhakika kuna great transformation itatokea.
Baada ya kesho utaona kuna kitu cha tofauti kiko ndani yangu, maana mbele yangu naona kuna uhakika wa kuvuka, naona kuna picha ya kuwa mtu mkubwa sana. Lakini leo inawezekana ukaniona mtu wa kawaida sana. Imani yako inakupeleka mbele, inatangulia mbele. Wewe kama una imani alafu uko nayo at the same ground, hiyo sio imani. Yaani kwa katika yote yale mawili, ukikosa hili la mstari ule wa sita, yale mawili pia yatakuwa hayana kazi, yatakuwa yamekosa mahali pa kusimamia. Kwenye ule mstari wa sita, Mungu anajaribu kuweka wazi kwamba ukishakuwa na imani, lazima pia imani yako ikae kwa yule unayemwamini kwamba anaweza kufanya. Kuna vitu viwili. Sisi ni wanadamu, lakini kuna nguvu inayoitwa supernatural power, nguvu inayopita nguvu zetu, ambayo kwenye Biblia Mungu anasema uweza, lakini kibinadamu sisi kwa nguvu zetu tunaitwa uwezo. Kwa hiyo ukiona uwezo, maana yake ni kwa ngazi ya kibinadamu. Ukienda kwa ngazi ya kiungu, unaona Mungu anajitaja kwa uweza wake. Tunasema Yesu ni mweza, maana yake there is a supernatural power. Kuna nguvu inayopita nguvu za kawaida. Sasa ukienda kwenye supernatural power utamkuta Mungu ambaye is a God Almighty, lakini pia utamkuta na shetani. Hivi vitu vinaweza kuoperate kama supernatural power. Maana yake Mungu anaweza akajaza nguvu ndani ya mtu au akaachilia nguvu ya kumbadilisha maisha yake, lakini pia na shetani na yeye anaweza akaachilia nguvu ya kumbadilisha mtu maisha yake, akamdominate, akamtawala. Kwa yule mtu akitawaliwa na shetani ata demonstrate, ataonyesha mambo ya shetani kwa sababu hiyo nguvu iliyokaa ndani yake. Lakini pia na mtu aliyejazwa na nguvu za Mungu ataonyesha mambo ya kimungu kwa sababu ndiyo nguvu iliyotawala ndani yake.
Amina.
Sasa wewe kwa nguvu yako you cannot change anything, hauwezi kubadilisha jambo lolote isipokuwa umekaa na supernatural power na vitu vitokee. Kama alimwambia ukichukua ilizi hii, ukiingia kwenye mkataba huu, mambo haya yatatokea. Lazima akae vizuri na ile nguvu ili mambo aliyoambiwa yaweze kutokea. Lakini pia kama unamwamini Yesu, lazima ukae na Yesu vizuri ili yale mambo unayoamini kwamba Yesu anaweza kufanya yaweze kutokea. Kwa hiyo Yesu ndiye msingi wa imani katika Yesu. Yaani kama yeye mtu akija akasema najiambia kwa ajili ya Yesu, maana yake umekuwa tayari kuifia imani. Na wale manabii wa bahari walikuwa tayari kuifia imani ya Mungu wao wa bahari, kwa sababu ndio nguvu waliokuwa wanaiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo lingine, lazima uamini kwamba yule unayemwamini kwamba anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya, yuko Mungu anaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Lazima uamini kwamba yeye yupo, na anasema ujue kabisa, anasema kila amwendeaye hajamwacha akatoka kama alivyokwenda. Kila amwendeaye Mungu Jehova kwenye kiti chake cha enzi hajamwacha akageuza mgongo wake akarudi kama alivyokwenda. Kila amwendeaye humpatia thawabu yake. Kama alikwenda na shida ambayo wanadamu wameshindwa kutatua, lakini alipokwenda kwa Mungu Jehova hakumwacha arudi kama alivyokwenda, hajamlivyokwenda mbele yake. Utakuja na ushuhuda na utukufu mwingine. Sijaona watu wakimpigia Yesu makofi hapa. Yes, lazima uamini kwamba Mungu napokupa napogeuza ni 100. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Hii imani ndio kila kitu. Yaani ndio kila kitu cha maisha ya mwanadamu. Wewe unamwamini Mungu, haumwamini Mungu, kuna kitu ambacho unaamini. Hakuna mtu wa katikati. Sasa kwa kila kitu utakifanya kwa imani. Utaona hata wakina Habili walitoa sadaka kwa imani. Kwa unapotoa sadaka, ulipotoa sadaka yako hapa zaka, lazima utoe kwa imani. Unampa nani? Hivi ushakujiuliza, kwani naleta sadaka hapa? Inawezekana kwa nimeona tu mchungaji Nzoka anakuja hapa anasimama. Inawezekana kama unamuona yeye, inawezekana usipate kitu, maana na yeye inawezekana siwe na kitu cha kukupa. Lakini lazima uwe na imani kwamba kwenye hii madhabahu ninayopeleka, nina imani kabisa yuko Mungu Jehova Yahweh ambaye anaweza kusema na Imani. Kila kitu kwa imani. Kwa imani ndio kila kitu. Ukikosea hapo, Ukristo wako utakuwa unaigiza tu. Na sio kila mtu unayemwona amekuja kanisani ana imani katika Yesu. Kuna wengine inawezekana tu amekuja kwa matatizo yao. Mwingine amekuja tu hamjamuona siku nyingi, anataka aje mumuone kwamba bado yupo. Mwingine amenunua gauni jipya, anataka mama fulani mumuone kwamba amenunua naye gauni jipya. Mwingine amenunua kausafiri, aliyekujaga na familia leo na amebeba familia yote kwenye kausafiri, anataka tumjue kwamba naye amenunua kausafiri. Kwa hiyo mkionana mnajua isee wote tunakwenda mbinguni na tuna imani katika Yesu. Sio kila mmoja ana imani katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa imani na tabia moja, unapokwenda inaweza ikafika mahali ikajama, ikatindika. Hiyo imani hiyo. Yaani kama namwamini Yesu inaweza kaenda mahali. Waswahili wanasema ikajaa, yani ikanoke, inagonga puu. Kwa kama ulikuwa unaenda unafika mahali hauwezi kwenda tena. Na kuna kitu kinazaliwa kinaitwa jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kinaitwa jaribu. Jaribu ni tofauti na changamoto au tofauti na tatizo. Ingawa kuna watu hapo wanapitia kwenye matatizo na kwenye changamoto, ukimsikiliza anasema anapita kwenye jaribu, lakini huenda haijafikia katika ngazi ya kuwa jaribu. Jaribu ni kitu ambacho kitakupeleka ukafika mahali ukabaki njia panda. Hebu sema njia panda. Yaani ukaenda nacho ukafika mahali ukakaa njia panda. Yaani hauoni mahali pa kwenda. Huku kuna kwambia uende huku au uende huku. Hauwezi kupita hapa katikati. Lazima uchague. Ukishafika kwenye njia panda namna hiyo, ujue wewe sasa hapo kwenye hicho kitu ulichofikia umefika kwenye ngazi ya jaribu. Inakwambia either uishi au ufe. Lazima uchague uishi au ufe. Uendelee na wokovu au uache wokovu. Unaona ninavyokuambia? Kwa ukifika hapo maana yake you cannot move, hauwezi kwenda kokote. Unabaki pale unasimama. Ukiwa umefika mahali umesimama, hapo sasa umefika kwenye jaribu. Lakini changamoto au tatizo ni hali ambayo inakujia kwenye safari yako. Unafika mahali unastaki, unakwama, yani kama CD ina scratch kaka.